Ya Muungano wa Tanzania. Awali yote, nami niungane na viongozi wa dini kumshukuru Mungu tujalia leo kuweko hapa kufanya kazi tuliyoikusudia. Aidha, niwashukuru Mheshimiwa Waziri Masauni na wakuu wa Jeshi la Polisi au mkuu wa Jeshi la Polisi Kamanda IGP kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kuja kufungua kikao kazi cha maafisa waandamizi na makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi. Nimefarijika sana maana nilifungua kikao kama hiki mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 7 kule bwalo la maafisa wa polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam, na leo hii mmenialika tena. Nataka nishukuru kwa mapokezi ya kipekee hapa ndani ya chuo cha polisi Moshi. Kama ilivyosemwa vizuri, hapa ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa na nashukuru sana kuweko hapa leo. Napenda pia kutoa shukrani zangu kwa maandalizi mazuri ya kikao hiki na vile vile kuzipongeza taasisi zilizotoa ushirikiano ambao ni wadau muhimu kwenye kutimiza majukumu ya taifa, wadhamini wetu. Leo tumekuja tuna wadhamini kama watano sita wametudhamini, lakini kama jeshi la polisi mkutano huu tunatakiwa kuufanya wenyewe, kujifinance wenyewe. Waliodhamini leo ni taasisi mbalimbali za kiserikali, pengine kuna zisizo za kiserikali, zina wanadamu, wanaweza wakafanya makosa, mtashindwa kuwashughulikia kwa sababu wanawadhamini. Kwa hiyo mkutano kama huu ufanywe kwa uwezo wako IGP, jipekue mifukoni ufanye vikao kama hivi. Lakini shukuru pia Police Band zote mbili, Jazz na Super Kwata, kwa mambo mazuri waliotuonesha. Nishukuru pia makamanda na wakuu wa vikosi kwa wimbo ule wa polisi. Ule wimbo nimeshausikia mara kadhaa, lakini ukishiriki ambako kuna askari wa renki za chini hawa, ule wimbo unausikia unaimbwa kwa sana na unafahamu maneno. Nikasema labda barakoa, nikasema inawezekana sio barakoa, pengine baadhi ya makamanda hawaujui. Mimi sijui, lakini nyinyi mtakuwa mnajua zaidi. Lakini nawashukuru kwa wimbo wenye maneno mazuri ya maadili. Waheshimiwa viongozi na ndugu zangu makamanda, nitumie fursa hii pia kuwapongeza maafisa wakaguzi askari na watumishi wote wa jeshi la polisi kwa kazi inaendelea kuifanya ya kulinda maisha ya raia na mali zao. Sote tunafahamu kwamba amani na usalama ndio msingi wa maendeleo ya taifa lolote lile, na kwa hiyo taifa letu pia. Jukumu ambalo mmekuwa mkilifanya kwa juhudi kubwa licha ya changamoto mbalimbali zilizomo ndani ya utendaji huo. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa Tanzania, naomba niwapongeze sana. Lakini vile vile tumezipokea shukrani na taarifa zilizotolewa na IGP kwamba kushukuru utendaji wa serikali ndani ya jeshi la polisi, na niseme kwamba serikali itaendelea kuwa bega kwa bega na vyombo vya ulinzi na usalama kila itakapowezekana kwa kuviongezea rasilimali watu na rasilimali fedha ili viwe na uwezo wa kutosha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Aidha, niseme kwamba nimeridhishwa na kauli mbiu nilizosikia hapa. Nilikuwa nazungumza na IGP kabla sijaingia kwenye ukumbi huu, akaniambia wamebadilisha kauli mbiu ya jeshi la polisi. Kauli mbiu ya kwanza ilikuwa umoja wetu ndio nguvu yetu, lakini nadhani Anasema mmejitathmini mkaona sasa mbadilishe kauli mbiu. Na kauli mbiu ya sasa ndani ya jeshi la polisi ni inayosema nidhamu, haki, weledi na uadilifu ni msingi wa mafanikio yetu. Nami nakubaliana sana na kauli mbiu hii. Lakini siwe kauli mbiu, iende ikatekelezwe kwa vitendo. Lakini niseme nimefarijika na kauli mbiu niliyoisikia ya mkutano huu inayosema uimarishaji ulinzi na usalama kwa kuzingatia mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Na hili amelisemea vizuri waziri. Lakini niseme kauli mbiu hii inaonyesha utayari wa jeshi la polisi kujielekeza kwenye matumizi ya TEHAMA kama ambavyo nimekuwa nikielekeza kila ninapokutana nanyi. Na nakumbuka huko nyuma serikali ilijaribu kutoa fedha nyingi tu kulifanya jeshi la polisi liungwe kwenye mfumo wa TEHAMA ili kazi ziende vizuri. Lakini kwa bahati mbaya mradi ule sijui ulifikia nusu au kufikia au ulifika robo, haukuendelea. Tukaishia kuwa na makesi ya mradi ule. Kinataka niseme bila shaka dunia inaendelea kubadilika tena kwa kasi au kwa kasi kubwa katika matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo na sisi kama sehemu ya dunia hatuwezi kupitwa na mabadiliko hayo, hasa ikizingatiwa kuwa wahalifu nao huwa wanabadilisha mbinu zao jinsi teknolojia inavyokuwa. Kwa hiyo hatuna budi nasi kubadilika, tuingie kwenye teknolojia na tutumie ili tuweze kuendana sambamba na mbinu za wahalifu. Ndugu makamanda, nimefarijika sana kupata taarifa ya utekelezaji wa maagizo niliyoyatoa mwaka jana nilipokuwa nikifungua kikao kama hiki. Maagizo yale ni endelevu, hivyo yale ambayo hayakutekelezwa vizuri nendeni mkayafanyie kazi tena, kwa sababu kama alivyosema mkuu wa jeshi ya IGP kwamba katika hotuba yake aliyosema leo kwamba takwimu zinaonesha kuna ongezeko la ajali barabarani, lakini pia kuna ongezeko la makosa makubwa. Mwaka jana tulikuwa kwenye 24,000, leo kuna 27,000, makosa 3,000 zaidi, pengine na vimia kidogo huko juu. Kwa hiyo twende tukaangalie tumelegalega wapi, tumekosea wapi, ili tuweze kurekebisha hayo. Sasa pamoja na kuhimiza utendaji kazi wenye ufanisi ndani ya jeshi la polisi, natambua kwamba jeshi linakabiliwa na changamoto, nami nimezigawa mafungu mawili. Fungu la kwanza ni administrative, changamoto za kiutawala, lakini fungu la pili ni changamoto za kiufundi, technical. Sasa nianze na zile changamoto za kiutawala. Kamanda IGP, umejitahidi kusema na kusema mageuzi ambayo tayari mmeanza kuchukua ndani ya jeshi la polisi ili kujibadilisha kuwa jeshi lile ambalo linatakiwa kuwa. Lakini naomba mniruhusu mimi sasa niingie kwa undani kidogo kulitathmini jeshi la polisi, halafu tuone jinsi tutakavyokwenda kujirekebisha. Wanasema Waswahili, nyumba isolongwa haimei. Yaani nyumba ambayo makosa yake hayasemwi, yanafinikwa finikwa, haimei, haiishi. Tafinikiana makosa, siku ya kuibuka yanaibuka kama bomu na nyumba inatawanyika. Lakini yakisemwa mnapata muda wa kujirekebisha. Kwa nami nataka nianze kidogo niseme yale ambayo ninayajua na ambayo sitapenda kuyasikia yanatokea tena. Swala la kwanza ni swala zima la uongozi na uendeshaji wa jeshi la polisi. Na hii nimegawa kwenye maeneo kama matatu manne. La kwanza, matumizi mabaya ya fedha zile zinazokuja za budget. Kuna matumizi mabaya ya fedha hizo. Lakini matumizi haya mabaya ya fedha yanaendana na Uhusiano usioridhisha baina ya wizara na jeshi la polisi. Kuna kesi kadhaa nazifuatilia, unakuta msingi wake kwa nini wizara na jeshi haliendi pamoja. Msingi ni matumizi. Wizara inasema hivi, jeshi la polisi linasema hivi. Kanuni huku inafuatwa, kanuni huku inageuzwa. Kwa hiyo la kwanza, twende tukarekebishe kwanza mahusiano wizara na jeshi la polisi, lakini pili matumizi ya fedha. Kwenye mahusiano, jambo la pili, kuna tabia ya jeshi, viongozi kuchupa na kufanya mawasiliano moja kwa moja na ngazi za juu bila kupita wizarani. Sasa hayo inawezekana tuliyatengeneza sisi viongozi, lakini nataka yarekebishwe. Wizara na jeshi muwe karibu sana katika utendaji. Takachokiuliza kwa IGP akinijibu hicho hicho anijibu waziri takapomuuliza. Kukiwa kuna jawabu tofauti, ina maana wizara na jeshi hamko vizuri. La pili ambalo limesemwa vizuri sana ni matumizi ya mifumo ya TEHAMA, na kama alivyosema IGP kwamba tunajitahidi kutafuta kufanya uwezeshaji wa fedha ili jeshi la polisi liongeze utendaji wake, liwe na fursa za kufanya maboresho kwenye utendaji wake. Kwa hiyo na hili la TEHAMA tutaangalia jinsi tutakavyoweza kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linaingia kwenye mfumo wa TEHAMA kwa haraka sana, na kwamba kule kwenye mafunzo basi watu wetu wakafunzwe mambo ya matumizi ya TEHAMA mpaka ngazi za mikoa na wilaya huko, ili kuwe na kusomana kwenye kufanya kazi zetu. Kwenye matumizi mabaya ya fedha, ndugu zangu, nina taarifa. Kuna mifuko miwili ambayo huu mmoja ni nguvu za askari, mfuko wa kufa na kuzikana, ni nguvu za askari, wanakatwa fedha zao, zinakaa kwenye akaunti zenu za jeshi, lakini matumizi yanapofanywa askari hawana taarifa, ripoti za fedha hakuna. Nilikuwa nanong'ona na CAG, akaniambia ameombwa afanye special audit, ushirikiano kwa wale wanaoitwa hakuna. Watu kidogo sana ndio wamerespond kwenda wameitikia kwenda kueleza matumizi ya fedha hizi, lakini wengine wengi hawajaenda na wanaogopa kujitokeza. Mfuko wa tuzo na tozo, na haya ndio makusanyo yanofanywa huko mabarabarani, njiani, sijui kama ni mafaini au madude gani yanaingia huko. Kuna mfuko wa nini? Wa ulinzi. Jeshi la polisi linatoa ulinzi, fedha zinazolipwa, mikataba haieleweki, fedha zinakwenda wapi haieleweki. Sasa mifuko mitatu hii ingekuwa imewekewa nidhamu na imewekwa vizuri, mambo madogo madogo ndani ya jeshi la polisi leo tusingezungumza hapa. Kwa hiyo nidhamu, IGP, nidhamu kwenye matumizi ya fedha. Kama mfuko unaitwa wakufa na kuzikana, basi watu wakatwe wanapofiwa, hiyo pesa itoke. Lakini pesa zinakatwa, askari wanafiwa hawafaidiki, wanaofaidika ni wachache, lakini ukienda ukitizama fedha zilizochangwa haziko, zimetumiwa kaje haieleweki. Tuzo na tozo hivyo hivyo, hiyo mikataba sijui ya ulinzi na kulipa huko hivyo hivyo. Twende kwenye miradi ya ujenzi, value for money, wasiwasi. CAG ananieleza mpaka anatikisa kichwa. Kwa hiyo ndugu zangu, na CAG usivunjike moyo, endelea na kazi. Wabane hivyo hivyo waje wajieleze zimekwenda wapi. Kama kuna mradi hauna value for money, tuandikie hauna value for money.